Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Na pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz bana Bi Sandra kumchana makavu mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Zuchu hawezi kuolewa na bwana mkubwa Diamondplatnumz na hataolewa na mwanaume yoyote yule, na kusema ya kwamba Zuchu mpaka hivi sasa hana mchumba, hana mume wala mpenzi. Ndipo kama angekuwa na mchumba, mume au mpenzi kwa superstar wa Zuchu alikuwa nao, basi dunia nzima ingefahamu. Kwa hiyo wale ambao wanaamini ya kwamba Zuchu ana mahusiano na Diamondplatnumz wayafute hayo kusema ya kwamba Zuchu yuko single mpaka hivi sasa, kwa maana kwamba endapo kama Zuchu atapata mwanaume basi kila mtu atafahamu, kwa sababu Zuchu ni superstar na Zuchu ni msanii wa watu wote. Bana, maneno haya aliyozungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar bana, kwenye moja interview ambayo alifanya hapa nchini Tanzania baada ya kuweka bayana usingo wa mwanadada Zuchu bana, umemuibua mama mzazi wa Diamondplatnumz juu hiki ambacho kinaendelea. Kumbuka kwamba wilawa bana, mama mzazi wa Diamond na mama yake na Zuchu bana wamekuwa ni watu ambao wakirushana maneno kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa maana kwamba kuna vita baridi ambayo inaendelea baina ya hawa tokea Diamondplatnumz na Zuchu bana kujihusisha katika swala zima la mahusiano. Ifahamike kwamba mama mzazi wa Diamond ni mtu ambaye ana kipaumbele kikubwa sana cha kusema kwamba hahitaji kuona mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu, kwa maana kwamba hawa wawili ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo ikitokea kwamba bosi akatoka na mfanyakazi wake inaonekana kama dharau hivi, lakini pia ameonekana kwamba kama vile anapata maneno mengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakimzonga juu ya Diamondplatnumz kumuoa mwanadada Zuchu, kusema kwamba Zuchu ni mtu maskini, kwa maana kwamba endapo kama atazaa na Diamond itakuwa tegemezi kwa Diamond pamoja na mama yake mzazi na Zuchu. Hapa namzungumzia Bibi Khadija Omar Kopa. Lakini vile vile kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba endapo kama Diamondplatnumz atazaa na Zuchu, basi kitu ambacho kitatokea Zuchu ni kumloga Diamond na kushuka kiuchumi, kwa maana kwamba hivi sasa tu yeye na mama yake wamekuwa ni watu ambao wakimloga Diamond ili aendelee kumpenda bwana dada Zuchu. Sasa haya yote kiukweli mama mzazi wa Diamondplatnumz akiunganisha, huenda ikawa ndo sababu ambayo inapelekea kusababisha hataki kusikia Diamondplatnumz kuoana na mwanadada Zuchu, kwa hayo ambayo nimekwambia hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media. Sasa baada ya yote kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, alisikika mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa siku ya jana, kama nilivyokuambia hapo kwenye moja interview ambayo amefanya hapa nchini Tanzania, akizungumza kusema kwamba Zuchu yuko single bana, hana mpenzi, hana mchumba wala mume, na angekuwa nao basi Tanzania nzima na dunia kwa ujumla ingefahamu, kwa sababu Zuchu ni superstar bana, hawezi kuwa na mahusiano alafu watu wasiyafahamu, wapuuze ya mahusiano ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na ukiangalia ni kwamba Zuchu na Diamond ndio watu ambao hivi sasa wana mahusiano, na tulimsikia mwanadada Zuchu alizungumza kutuweka wazi ya kwamba tokea ameanza career yake ya mahusiano hakuwahi kuwa na mwanaume zaidi ya bwana mkubwa Diamondplatnumz. Sasa imekuwaje mama mzazi wa Zuchu amekuwa akifunguka kauli kama hii? Imeonyesha kama vile amezungumza uongo, na ukiangalia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo kitu ambacho amekifanya huenda ikawa labda sio kizuri kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu watu wote tunafahamu ya kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake. Sasa yeye anapozungumza swala la Zuchu yuko single, kiukweli linaleta ukakasi sana kwenye masikio ya baadhi ya mashabiki na watu ambao wanafuatilia maisha ya mwanadada Zuchu pamoja na yeye mwenyewe mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Baada ya kuzungumza hayo bana, amemuibua mama mzazi wa Diamondplatnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra bana, na kufunguka mazito kusema ya kwamba swala la mtu kuwa single ni swala personal bana, huwezi kuliweka wazi mitandaoni, na ingekuwa yuko single basi yeye mwenyewe angezungumza, sio lazima kama wewe ni mzazi wake umzungumzie kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa maana ya kwamba unatafuta sifa au unatafuta trending. Lakini ukweli ni kwamba najua haya yote umeyazungumza kwa ajili yangu na niliweka wazi juu ya mahusiano ya Diamond na Zuchu, na kiukweli ndio huo ukweli ambao nimeuzungumza. Diamond na Zuchu hawezi kuwa katika mahusiano hata siku moja, kwa sababu Diamondplatnumz bana ni bosi, haiwezi kutoka na mfanyakazi wake. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, ni bora ungemwacha mtoto ajizungumzie yeye mwenyewe, sio wewe kumzungumzia. Na tunafahamu ya kwamba Zuchu kweli yuko single. Haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ni mambo tu ya kupuuzwa, na Diamondplatnumz hatakuwa na mwanamke kwa kipindi hiki. Endapo kama atakuwa na mwanamke, basi lazima kwanza niambie mimi mama yake, alafu ndo tuweke wazi kila kitu cha mahusiano. Kwa hiyo ukweli ni kwamba swala la mtu kuwa single ni swala personal, haikupaswa mtu Kulizungumza kwenye mitandao ya kijamii bana. Kwa hiyo ni kama mtu tu anatafuta trending ili aweze kuzungumziwa bana. Na Zuchu na Diamond ni ngumu sana kufunga ndoa bana, hata iweje Diamond aweze kufunga ndoa na Zuchu. Hiko ni kitu ambacho nazidi kukizungumza kila siku bana. Mimi kama mama mzazi wa Diamond ni ngumu sana kuamini na kukubaliana na Diamond kufunga ndoa na Zuchu, kwa sababu naamini ya kwamba kuna kimoja kitaharibika, aidha kazi au mapenzi, kwa sababu huwezi kuhusisha kazi na mapenzi hata siku moja. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra kumjibu mama mzazi wa Zuchu juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, cha kusema kwamba Zuchu yuko single na wapuuze maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu anatoa kimahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz na mama yake na Zuchu bana. Baada ya kuzungumza hayo tunamwona mama mzazi wa Diamond anamjibu kumwambia kwamba hata kama yuko single haikupaswa yeye kuzungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kwamba Zuchu yuko single ni swala personal bwana, na yeye ndio ilibidi azungumze kwamba yuko single au la kuliko wewe kumzungumzia. Kwa hiki ambacho unatafuta huwezi kukipata, kwa sababu Diamond na Zuchu ni ngumu sana kuwa katika mahusiano. Haya ni maneno ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond kumjibu mama yake na Zuchu, kama nimekusogezea hapo mpenzi wangu wa Biomedia juu ya hii vita ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wamesema kwamba kwa nini mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akifuatilia sana mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, na ni kwa nini mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimchukia sana mwanadada Zuchu. Yes bana, maswali yao yalijibiwa na mama na dada wa taifa hapa namzungumzia Mange Kimambi, baada ya kusema kwamba mama mzazi wa Diamond anamchukia sana mwanadada Zuchu kwa sababu Zuchu anahusishwa katika swala zima la ushirikina kumloga Diamond Platnumz, lakini vile vile Zuchu na mama yake ni maskini. Kwa hiyo anapokuwa na Diamond anaona kwamba huenda akawa anamnyonya mali za bwana mkubwa Diamond. Hizo ndio sababu ambazo zimepelekea kusababisha mama mzazi wa Diamond kumchukia sana mwanadada Zuchu asiwe karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa sababu ya uchawi pamoja na umaskini walionao. Wanaona kwamba endapo kama ataendelea kuwa na Diamond basi watamshusha kiuchumi. Hayo ni maneno ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzua mijadala mingi sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nimekusogezea hapo mpenzi fan wangu wa media kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra amemjibu mama mzazi wa Zuchu juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii cha kusema kwamba Zuchu yuko single na hana mume, mchumba wala mpenzi kwa sasa. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana. Unadhani kwamba kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko Zanzibar, kusema kwamba Zuchu yuko single hana mpenzi, mume wala mchumba, unaweza kwamba ni kitu cha kweli au amekuwa ni mtu ambaye anatafuta trending kama mama mzazi wa Diamond alivyozungumza? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy. Mwanzo mpaka tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media. Tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe, pia na turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati sahihi. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.